Karibu tena, ikiwa ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea na video yetu ya utengenezaji wa application ambayo tunatumia website ya AppCreator24. Sasa tunakwenda katika kipengele cha pili ambacho ni design. Sawa? Hapa kwenye design ndo tunaanza. Kwanza tunaanza na rangi. Kwenye design kuna color ambapo tunaanza nayo ndo rangi. Then hapa unachagua kwenye style, ukichagua orange ndo nimekuonyesha kule kwamba hivi vitu vinabadilika. Ilikuwa ni kwenye style. Hiyo kwenye style ilikuwa ni hii hapa ambayo tulichagua orange, ambayo orange ina maana background ya application yako itakuwa na rangi hii. Sawa? Then icon itakuwa na rangi hii, zote zitakuwa na rangi kama ambavyo unaweza kuona hapo. Lakini hapo unaweza ukachagua labda custom. Hapo ukichagua custom ina maana unaweza kuwa unabadilisha kwenye kipengele ka rangi hapo, kikagusa unabadilisha hapa ikae hii, hapa ikae hii, hapa ikae hii. Sawa? Lakini hapa acha tuache sisi hivi kama ilivyo. Then ukishuka hapa chini kabisa, hapa chini kuna hii kipengele cha scrolling. Ibonyeze hii scrolling, ichague scrolling kwa sababu ukiweka no ina maana mtu hatakuwa na uwezo wa kuscroll kama hivi ambavyo na scroll mimi kupandisha na kushusha hivi. Sawa? Kwa hiyo ukiweka yes ndio mtu anaweza kufanya hivyo kwenye hiyo application yako. Sawa? Then utaweka yes. No, save, utaweka save. Then kwenye font hapa utachagua ukitaka ikae hivi kwamba by default, au ukitaka uweke font yoyote ambayo unaiona hapo, au kwenye custom. Hapo kwenye custom ina maana utahitaji utafute udownload font ambayo unahitaji, then utaweza kuja kuiweka hapo. Lakini sisi tutaacha ikae hiyo default, then utasave. Baada ya hapo utakuja tena katika kipengele cha pili, chat sound. Kama unataka mtu message ikiwa inaingia iwe inaingiza sauti gani, ujumbe ukiingia kwenye kwa mtumiaji wa application. Unaweza kutumia hii hapa sound ya kwanza, sound ya pili kwa mfano hii. Sawa. Then ikiwa inaenda send message unaweza ukaweka namna hiyo, au ukitaka unaweka nani kwamba isiwepo sauti, au ukitaka unaweka custom. Hapo kwenye custom unaenda kuchagua kwenye nyimbo ulizonazo, unachagua wimbo gani una play wakati mtu anapokuwa anafanyaje, anapokuwa anapokea ujumbe kwenye hiyo application. Nafikiri vitu hivi zaidi zaidi vitafaa sana kwenye application yako kama application yako inahusiana na mambo ya kuchati. Tumeona pale kuna social chat, vitu kama hivyo. Then kuna kipengele cha menu type, kwamba unataka menu ikaeje. Sawa, menu ikaeje. Hebu ngoja nikupe mfano wa application hii hapa. Application yangu hii hapa, ili uweze kuona hii menu inayokuambia ikoje. Mimi menu yangu iko juu on the top huku, sawa. Ndio maana unaweza kuona kuna hapa product from China, kuna hii bidhaa admin, sawa. Then utakuta products zote ziko huku juu. Sasa wewe ya kwako unataka ikaeje? Sawa. Kama unataka ikae hivyo huko juu, ina maana itakuwa ni hapa top menu. Kama unataka ikae kushoto hivi, itakuwa ni sliding menu. Kama unataka ikae hivi table menu, inakuwa imekaa kwa mfumo huu au without menu. Okay, sawa. Labda sisi tuchague ya hivi. Sawa. Then huku juu unaweza ukachagua picha ya kukaa huku juu kabisa kwenye header on the top, wanasema ni header image, unaweza ukachagua. Sawa. Unaweza ukachagua au ukaacha bila kuweka picha. Kama unahitaji kuchagua utachagua, utakwenda kutafuta picha gani unataka uweke. Okay, kwa mfano sisi hapa tuje kwenye download, kwenye picha zetu hapa. Kwenye download hapa tuangalie picha moja tuiweke hapo. Sawa. Let's say labda tuweke labda hii hapa. Tumetumia mfano. Then wewe utaweka picha yoyote ambayo utaona itafaa. Ukitaka usiweke. Kama tulivyoona hapo sio lazima. Then kuna bottom menu. Je, unataka huku chini kwenye bottom huku kwa chini kuwe na menu? Ukiweka hivi ina maana utachagua ni menu gani unataka ziwepo. Utaipa hapo, utaiwekea link yake, then utaweka na picha image ambayo unataka ionekane. Sawa. Ni vizuri pia ukaiacha ikiwa haina. Okay. Then kuna Main icon, icon kuu ni hipi? Hii hapa. Ukitaka unaweza kuibadilisha au usibadilishe. Sawa? Sisi tunataka ibaki hiyo hiyo. Kwa hiyo tutatoka, tutakuja kwenye top bar icon. Top bar icon, zile vi icon ambavyo vinakuwa juu. Vi icon ambavyo vinakuwa viko juu. Kwa mfano hapa tukiangalia viko vinne hapa juu. Kwa mfano kuna hiki hapa cha notification, kuna hiki cha share, kuna hiki hapa cha message ambacho chenyewe kinakuwa kinaonyesha ofisi, then kuna hiki cha search ambacho kina search product, product finder. Unaona? Kwa hiyo utachagua hapa kipi kiwepo. Kama kwa mfano hiki unataka ukitoe, na unataka utoe labda kimoja hiki cha share, utakisogeza hapa, then ukikibonyeza tena hivi ina maana kitama kitaenda huku. Huku vimebaki vingapi? Vitatu. Sasa unataka uchukue labda hiki kimoja ukilete huku, utakigusa mshale unakoelekea, then kitarudi huku namna hii. Sawa, baada ya hapo utasave. Sio kama unanipata. Yaani kama kuna sehemu hujaelewa hapo itabidi uniulize. Then kuna loading image. Hapo kwenye loading image unaona inakuwepo image ile ambayo ni ya nini? Ni ya image ambayo ndo main icon. Sawa. Hapa kwanza unaweza ukaacha vyote kama vilivyo, lakini hapo kwenye show 4 hapo unaweza kuweka 2 second au 0 second, kwa maana wakati inafunguka ile nani isload sana hiyo picha. Yaani inaweza ukiweka 0 second ina maana haita load, yani ni fast tu application inafunguka. Ukiongeza muda ina maana application yako itakuwa inapoteza muda kwenye kufunguka. Then unaweza ukaacha pia bila kubadilisha chochote hapo. Then background image, kwenye website yako unataka iwe na background image, yani picha ya nyuma. Kwa mfano hapa tukiweka yes, tukija kuweka, ukiweka yes na maana utakuja kuchagua hapa kwenye choose image, itabidi uweke picha, ndio tuiweke, alafu then tukimaliza tukidownload utaona namna ambavyo itakuwa inafanana ile hiyo image. Yani kila kitu tulichokiweka utaona namna kilivyokaa. Sawa. Tuseme labda tumeweka background image, labda si mfano, ngoja tuweke hii. Alafu then utachagua kwamba ukizoom iweje, fit to screen keeping ratio, ifit kwenye screen alafu keep ratio au skip ratio, tutaweka hapa keep ratio kwamba iwe kwenye vipimo vyake. Sawa. Baada ya hapo sasa kwenye design tumemaliza. Kipengele kitakachofuata ni kwenye section. Sasa hapa kwenye section ndo sehemu ya kila kitu. Sasa naweza nikasema hivyo. Kwenye section hapo ndo kuna kila kitu kwenye nani yako, kwamba una post nini, unaacha nini, vyote ni kwenye section. Tukutane katika video ijayo. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone.